Bad, bad news for Khalif Kairo. State imekataa kumpatia cash bail. Imesema ati ni flight risk. Alikuwa hadi na ticket, wamesema ati hadi ako na ticket ya 12 January, ati alikuwa aende New York. So wamekataa, wamesema ati yeye ni flight risk. This is after hata lawyer wake kuplead na wao akisema ati apatiwe fair judgment, apatiwe cash bail ya 100,000, but wamekataa, wamesema hapana. Khalif Kairo alikuwa na multiple charges, but most of them ameplead not guilty, even though ati kulikuwa na evidence ati amereceive pesa, but ameplead not guilty. In fact hata kesi ilikuwa nini, court ilikuwa extended. Kwa nini? Ati kwa sababu walikuwa wanataka wapate more evidence, ati watu wengi wakuje ndio wapate more evidence ati za kumweka ndani. I feel like the mistake that he did ni kupost kwa social media account that anaenda New York. Sasa watu wengi wakafeel ni kama anataka.
We wambea wenzangu, kumekucha. Saizi tuko kwa Khalif Kairo. Acheni tuongee, hata sisi siku yetu itakucha tu.
Starting the year on a very high note with this Lexus LX 570.
So acheni kwanza tupige huu ubea ya Mr. Khalif Kairo. The fashionista.
It's a 20 or 2017 model LX Tech, should be a 2017.
Let me tell you guys, we kube kwa chini mambo kwa ground, yani mambo ni tofauti guys.
Mileage is currently 59,000 kilometers. And for those who don't know, the Lexus LX570 is a close relative of the is a close of the Land Cruiser 200, 200.
Hey, Khalif Kairo venye mmesikia hapo amejipata kwa shida kubwa as in yani inasemekana yeye ni mkora, ni yule mkora mkubwa wa kuibia watu pesa.
But the thing with the LX570 is the fact that you get extra you don't see on the popular LCG.
It's called money fraud, okay? So guys, Khalif Kairo sasa mi hata sijakuja hapa sasa, na hiyo situation pia itafanya sasa ndio inafanya niongee hivi.
So some of these functions you come definitely on another watch over here, standard with
Guys, mnakumbuka huyu msichana mrembo anaitwa Serah Waimani?
which will never find
Let me tell you, kama kuna kitu yenye iliniuma ni breakup ya Khalif Kairo na Sara wa Imani, Serah Waimani.
massive You see they are also heated. It also comes with that adjustable suspension. And of course, the standard.
Yani hiyo breakup iliniuma sana cause guys, nakumbukanga nikimsikiza Sarah kwa interview ya Lynn Ngugi, alafu kama hata hawajamaliza mwezi mmoja Khalif Kairo akakuja akapost Wavinya, Maria Wavinya akampost, okay?
If you are buying in the Japanese market, there is a button somewhere, whatever. And very, very spacious. And let's go to the rear section. It's got a head-up display. So head-up display, drive, you're able to see information
That means yani hata haku care about the feeling ya Sarah.
So let me show you
Unaona ile time ume break up na mtu, yani unakuanga na ile uchungu, yani hata hakumwacha aheal, eh?
the section. Information. Light, light no accidents, issues.
Yani wali break up na akachukulia tu like okay, si anataka kuonyesha watu, si anataka kujionyeshana kwa watu, ha?
3M road installed. Look at that. So let's come to the rear section.
Na maybe hata hiyo ndio ilikuwa nini kubwa yake na Sarah.
And check it out.
Maybe alikuwa kwa relationship with Sarah na Sarah anakuja kwa interview anamsifu kwa Lynn Ngugi, anamsifu Khalif Kairo the way he's a very very nice guy and about their love.
And these are
But hata kama hatujamaliza mwezi guys, hata saizi najua Lynn tu anajiulizanga we ni nini kiliendelea.
so you can use this button to drop the seat if you want to carry some extra people at the back.
But let me tell you guys, sasa ni ubea tunapiga, okay?
And power. Yeah, registration is KDP.
Tunapiga ubea sasa.
Beautiful car.
Khalif Kairo na Sarah, yeah?
Tires massive size, size.
Walikuwa wale wapenzi, yani wapenzi, kila watu kwa mtandao walikuwa wanawapenda sana, although watu hawakuwa wanampenda Sarah, yani hawakuwa wanampenda.
These are 6.1 and powered by a huge 5700 cc engine, which I don't think I So this is a for
Unajua Sarah ni kale kasichana karembo kametulia, yani kila mtu angependa kukuwa na yeye. Alafu sasa Khalif Kairo pale ni mtu mwenye anaonekana kila wakati unamuona na majet, mara sijui ametoka huku ameenda wapi, hiyo no maflight zinaitwa maflight huku na kule, magari, okay, magari hapa na pale.
hey, finish. Look at that thing. V8 5000.
And let me tell you guys,
Let me know in the comments what you think about this Lexus LX.
watu wakakuwa wanamuona Sarah ni kama ako pale juu ya pesa, okay, cause this guy anaonekana ako na pesa, anaweka magari, anaweka nini pale, so watu wanasema this guy got money, na wanasema Sarah na ile urembo wake, yani alimpenda huyu jamaa juu ya pesa, hakuna kitu ingine aliona pale. But let me tell you guys, kuna watu wenye wanakuanga na real love, na let me tell you, wale watu ukiwajaribu tu ati uingie kwa that relationship na mtu na yeye mtu akupende na roho moja such that atakuja kwa kamera anasema venye anakupenda, alafu wewe una take advantage. Let me tell you guys, mnaona mambo yenye nani this Khalif Kairo ana face, eh? Maybe chanzo ilianza hapo kwa Sarah, maybe ilianza hapo. Na watu wenye mna comment pale kwa comment section, nimewaona sana ati oh, don't worry you rise again.
Hii inaweza kuwa ni downfall yake hapa. Na let me tell you guys, unajua nasemanga unaweza kimbia mahali upate hata huupendwi. Angalia mtu kama Wavinya mwenye saa hizi anaitwa ni girlfriend ya Khalif Kairo. Hata hakuna mahali amempost, hata wapi, hakuna. Hajawahi hata mpost. That means hampendi, hamrecognize. Hata kama Khalif Kairo anashidanga akimpost, ye mwenyewe Wavinya akona mtu mwingine anapenda mahali, mbona hampost? Mbona hampost? That means kuna mtu mwingine anapenda na hataki aone kuwa anampenda Khalif. Because kama anampost mtu mwingine pale hata hangemchokoza, but sasa haja concentrate pale, eh? Haja, hata ukiangalia zile post zenye Khalif huwa anapost, unaona Wavinya tu ako zake, yani hata hayuko concentrated na yeye, yani anamchukulia tu ni kama small boy, eh? Wavinya hayuko pale. But angalia mtu kama Sarah, she was very very proud to be with Khalif Kairo. Angalia sasa ile time alikuwa kotini, hakuna mahali Wavinya that Maria alionekana, hata hakuna mahali alionekana, Na ndio alikimbilia, na ndio Khalif Kairo alikimbilia akamwacha Sarah. We, lakini guys, acheni niwaulize hawa watu wenye wanakujanga kwa mtandao, hizi madege kwani zinakuanga za kina nani huwa tunaonyeshwa? Kwa sasa hizi ndege mimi nilikuwa nafikiria ni za Khalif Kairo na hizo magari zenye alikuwa anatupostia. Kumbe kwa ground mambo ni tofauti. Manze hata nasikia ati alishindwa ku raise 200K. Kwani hana marafiki ama huyu girlfriend yake naye zote alikuwa anakula ama kunaendanga aje? 200K alikosa. Akapelekwa industrial area. We, lakini mambo ni mengi wakati ni mchache. Lakini let me tell you guys, unaona sometimes nasemanga ukiingia kwa maybe in a relationship, let me call it that, but pia nasemanga mtu yeyote atakuja kwa maisha yako, okay, jua ule mtu anaweza kuja, anaweza kuwa amekuja na baraka ama akuje with a curse, okay, kulingana na venye utamhandle, okay. Ukimhandle with a care atakuletea blessing, okay. Ukimhandle vibaya atakuletea curse. Guys, najua ni watu wangapi muwai achana mtu awai wachana na mtu huyo mtu, yani akakuwa, yani life yake ikaharibika ikasabaratika kabisa. Najua uko pale. Uwai achana na mtu, like uwai achana na mtu ukalia ukasema Mungu angalia tu nilikuwa hapa with one heart. Na saa hizi sasa hii imenipata, acha niende, na unaenda na roho moja, naye mwenye umemwacha anaachwa akiteseka. Ni wagapi? Hebu sema kama ni ukweli ama si ukweli. Let me tell you, kuna mtu mwenye atakuja kwa maisha yako hivi na Mungu ndio amemtuma. It's not just in a relationship, okay? Ni kama tuseme, mnakumbuka ile harusi ya ule mtu mwenye alienda na matabara and whatever, okay? Maybe ule mtu alikuwa ametumwa pale kama blessing, but sasa wale watu walimfukuza, okay? So maybe kuna mtu mwenye anaweza kuja kwa life yako kulingana na venye utamhandle, okay? Maybe Mungu amekupatia huyo ndio mpenzi wako wa maisha, ama huyo ndio mkiwa na yeye pamoja mtatengeneza maisha. But ile time utamfanyia madharau atoke hapo, Mungu anakuona wewe ni kama mjinga mkubwa sana. Yaani anakuona wewe ni mtu mwenye hata ufikiri, na anakupatia kichapo kama cha Khalif Kairo. Guys, mliona venye Khalif Kairo yani alipalala, my friend, mimi hata sijuaki Khalif Kairo anakuanga mweusi hivyo. We, yani Khalif Kairo alikuwa mweusi t t t pale kwa koti. Alafu nywele nayo inakaa vibaya tena sana. Alikuwa tu anakaa mwizi, alikuwa tu anakaa mkora. We, anyway guys, cheni tuache na mambo ya wenyewe. Yeye ndio anajua ameibia watu pesa ngapi ama hajawaibia. Mambo ni mengi, wakati ni mchache hii Kenya. Ona tu watu pale wakipost nini na wewe unashinda hapo ukijistress. Kumbe watu wanaibia watu huku chini ya maji. We, kwaherini.